Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, na kukaribisha sana katika kipindi hiki cha neno la leo. Mungu wetu anatupenda na nina furaha sana kuwa pamoja nawe. Na sasa tuwe na wakati mzuri wa kutafakari neno la Mungu la leo, yale ambayo Mungu anapenda aseme nasi, Mungu apate kutupa ni nini cha kutembea nacho mchana kutwa na siku nzima. Najua utakuwa na shughuli nyingi mbalimbali mchana kutwa huko na huko kwa ajili ya maendeleo ya maisha yako, lakini pia katika kujenga taifa letu na jamii kwa jumla. Mungu akubariki sana. Na sasa nipenda nizungumze kwamba leo tutakuwa na neno la linalohusu kukua kiroho. Kukua kiroho. Kukua kiroho. Na kukua, tunaposema kukua kiroho, tunazungumza na mtu ambaye tayari ameshazaliwa kiroho mara ya pili au ameokoka. Sasa huyo ndio tunasema anatakiwa kukua. Japokuwa kwamba kila mmoja anapaswa kutambua wajibu wake kwamba Mungu ana haja nawe, ana mpango na maisha yako hapa duniani. Na baada ya kumpata Yesu Kristo, uanze safari ya kukua kiroho, kukua kutoka hatua moja kuendea hatua ya pili au ya tatu na kadhalika. Katika maisha ya kiroho, tunapozaliwa mara pili ni hatua ya muhimu, lakini inahitaji makuzi, inahitaji maendeleo. Kama unavyofahamu, kila kilicho hai hakina budi kuongezeka. Mimea inaota, inaongezeka. Wanadamu wanazaliwa, wanakuwa, wanaongezeka. Wanaongezeka kiumri au kimaisha au kiumbile, lakini pia wanaongezeka akili, wanaongezeka ufahamu, wanaongezeka mambo mbalimbali ya maarifa. Kwa sababu gani? Ana uzima wa mwili ambao amepewa na Mungu. Kwa hiyo anaongezeka hatua kwa hatua. Ndio maana mtoto anazaliwa, baadaye anaanza kukaa, anaanza kutembea, anaanza kuishi na kadhalika na kufanya mambo mbalimbali. Huyo anaonekana anakuwa anaongezeka kwa sababu ndivyo kanuni ya kitu kilicho hai. Sasa kiroho, maisha ya kiroho ni maisha hai, ni maisha ya uzima wa Mungu. Kama vile uzima wa mwili, kadhalika kuna uzima wa kiroho, uzima wa Mungu. Ule utu wa ndani wa mtu, ule ni uzima wa Mungu na uhai wa Mungu na utu wa kiroho ambao unatoka hatua moja unaenda hatua ya pili na kadhalika, na kila wakati kutegemea jinsi ambavyo yule mtu anapata matunzo au malisho, basi huyu mtu huwa anaongezeka hatua kwa hatua. Sasa leo tutalitazama neno hili, umuhimu wa maisha ya kukua. Tunaona Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya wokovu kama nilivyosema, ili wanadamu wamgeuke na kumwishia yeye. Alafu baada ya pale waongezeke ili wawe na uwezo katika mambo mbalimbali katika maisha, katika hali zao za kimwili, waongezeke kiakili, kiufahamu na kadhalika. Hayo yote tunaita kukua, lakini mimi nazungumza leo kukua kiroho. Kama vile kukua kimwili kulivyo, basi mtu anapaswa pia kukua kiroho. Kwa nini anapaswa kukua kiroho? Tutaona sababu mbalimbali zinazodai kwa nini mtu akue. Baada ya wokovu anapaswa kukua. Kama vile baada ya kuzaliwa kimwili anapaswa pia kukua. Sasa katika Biblia tunafundishwa kwamba Mungu anapomwokoa mtu, yule mtu anahitaji malezi ya kiroho. Kuna watu wengi wanapokea wokovu, alafu baadaye kwa kukosa malezi hawaendelei na wokovu tena. Na mwisho watu wengine wanasema, ndio maana tuliwaambia kwamba wokovu haiwezekani. Mbona huyu alisema ameokoka, leo tena ameacha wokovu, anaishi maisha mengine, ameshindwa.
Hawaelewi kwamba alichokosa au alichopungukiwa ni makuzi ya maisha yake na msingi ule aliozaliwa nao, alafu na malezi aliyoendelea kulelewa. Maisha ya wokovu yanahitaji malezi. Ndio maana ukiokoka unahitaji kukaa chini ya mlezi ambaye ni mtumishi wa Mungu au mchungaji, mwalimu wa neno la Mungu aliye sahihi, anayekubaliwa na Mungu. Huyo anajua ni nini aliyetoka kuokoka anahitaji akipate kwa maendeleo ya wokovu wake, kwa sababu atahitaji aendelee kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa anahitaji nini ili aweze kuendelea mbele. Sasa hiyo tutalitazama. Mungu amelieleza sana katika maandiko matakatifu. Nitasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 tuone mpango wa Mungu baada ya mtu kuokoka. Katika sura ya 4 ya Waefeso mstari ule wa 11, hapo ndipo tutakapoangalia maandiko matakatifu ya Mungu. Maandiko yanasema, mstari wa 11 anasema, naye yani Mungu alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata nasi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kipimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliyekichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Upate kujijenga huo mwili wenyewe katika upendo. Maisha ya mtu au mtu anapokoka anakuwa kiungo katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo unajengwa na watu waliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana anasema tunakuwa viungo, tunaundwa kuwa mwili mmoja katika Yesu Kristo. Yesu anakuwa kichwa. Kwa wakati tulionao ni wakati wa kulijenga kanisa, kujenga mwili wa Kristo, ili Yesu ufika wakati ambapo mwili umekamilika, alafu Yesu aje ajikite kwenye mwili huo. Ndio maana mara nyingi kama mnavyosikia tunasema kwamba kuna wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa, kanisa kutoka duniani linyakuliwe limlaki Yesu mawinguni, alafu Yesu aondoke nalo kwenda mbinguni kukaa milele na milele. Sasa kwa maana hiyo Yesu hajakamilika kwa sababu kanisa halijakamilika bado. Na ndio maana injili inahubiriwa, watu wanaisikia, wanaokolewa, wanakaa chini ili wafundishwe. Ukisoma katika Mathayo sura 28 ukianza mstari ule wa 19, Yesu anasema enendeni ulimwengu mkawafanya mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru. Kuwafundisha. Kwa mtu alikishaokoka, tunaweka darasa afundishwe, ajue jinsi ya kutembea katika wokovu, ajue jinsi ya kujiepusha na mambo yanaweza kuharibu wokovu, ajue jinsi ya kustahimili misukosuko ya majaribu, ajue jinsi ya kutambua hila za shetani, asidanganywe. Ndio maana anahitaji mafundisho Na Yesu alikaza hapo kwamba kila atakayehubiri Injili, wale watakaoamini ile Injili wawekwe darasa, wafundishwe, kwa sababu wamepokea maisha mapya mageni wasiyajua, na hivyo watahitaji wajue jinsi ya kuyaishi. Ndio maana lazima wafundishwe sasa. Kwa kujifunza ni kwa muhimu sana, kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo anayejua tatizo ambalo mtu linaweza kumpata katika wokovu na jinsi Ibilisi alivyojipanga kuhakikisha kila anayeokoka haendelei na wokovu. Ndio maana unaweza kushangaa tofauti ya watu wengine waliofundishwa na wasiofundishwa. Utashangaa mtu anakiri kwamba ameokoka na tena anasema Bwana asifiwe, lakini maisha yake ni tofauti na wokovu na Yesu Kristo. Tunaposema Yesu asifiwe, maana yake asifiwe kutoka katika moyo wako. Sio salamu kama ya habari za asubuhi, umeshindaje, haujambo. Hii ni salamu muhimu inayodai maisha ya mtu ya ushirika mkamilifu na Yesu Kristo. Sasa ili kufikia maisha yale lazima ufundishwe. Usipofundishwa utaokoka, lakini hutaendelea. Kwa sababu hujui jinsi ya kuishi, hujui jinsi ya kuzitambua hila za shetani, hujui mbinu za mapambano ya kiroho, kwa sababu Ibilisi yupo, hataki uendelee na wokovu. Kwa hiyo ndio maana unahitaji kufundishwa, ukue, ukulie wokovu, uwe thabiti kiasi ambacho unaweza kuishi maisha yoyote wakati wowote kwa muda wowote hapa duniani kabla Yesu hajaja. Hilo ni jambo la muhimu sana kufundishwa katika maisha yako. Hebu tuone maisha ya Yesu mwenyewe. Yesu alizaliwa kama mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia kwa bikira aliyeitwa Mariamu aliyekuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu alimjilia yule binti akapokea uwezo wa kumzaa mwana, na malaika alishasema na kuwajulisha kwamba atazaliwa Mwokozi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yule binti aliposema, umebarikiwa binti, kwa sababu umepata neema kwa Mungu, na utazaa mwana ataitwa Yesu Kristo au Mwokozi wa ulimwengu. Yule binti akashangaa, mimi sina mume, nina mchumba tu, nitawezaje kuzaa mwana? Malaika akamwambia, hii haitakuwa njia ya kibinadamu kawaida, lakini Roho Mtakatifu au Mungu Roho Mtakatifu atakujilia, atakufunika, alafu utapokea uwezo wa kuchukua mimba ili umzae mtu atakayekuwa Mwokozi wa watu wote. Basi yule binti akakubali. Sasa wakati ulipofika ndipo jambo likatokea na Yesu akazaliwa. Sasa alipozaliwa, maandiko yanatuambia alijifunza kwa bidii katika maisha yake chini ya walimu wa neno la Mungu au walimu wa Torati. Maisha yake kama mfano kielelezo, aonyeshe jinsi mpasavyo mtu aliyezaliwa, aliyeletwa kwa kusudi la Mungu duniani, ajue jinsi ya kuishi na kumpendeza Mungu. Kwa hiyo akajifunza chini ya walimu wa Torati. Maandiko yanasema, ukisoma sasa ule mstari pale, anasema katika kitabu kile cha Luka sura ya 2, Luka mtakatifu, tutasoma pale. Nitakupa maandiko mengi kama uthibitisho wa jinsi gani unaweza kukua kiroho, kuongezeka kutoka ulipokoka kwenda hatua nyingine na nyingine. Na kama unavyofahamu, wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya wewe unayenisikiliza ambaye pengine hujaokoka, hata yule ambaye ameokoka. Unaweza kusema mimi sijaokoka, nahitaji nini kukua? Ujue, kwa sababu wokovu hujui lini utaokoka, maana Mungu ndio mwenye mipango katika maisha yako. Na pengine Mungu hata sasa amekuwa akizungumza nawe, lakini umekuwa unamtia mashaka.
Kwa maneno haya ni kwa ajili yako. Maneno ya Mungu ni kwa ajili ya kila mtu, na Mungu katika neno moja anazungumza na watu wa aina mbalimbali. Ndio maana unaweza kushangaa wakati mwingine ukashangaa mhubiri anahubiri juu ya uponyaji tu, alafu ukashangaa mtu anafanya maamuzi ya kuokoka. Au mtu anahubiri juu ya wokovu, ukashangaa mtu anaponywa magonjwa, kwa sababu neno la Mungu lina uwezo katika maeneo yote, wakati wote linapohubiriwa, ili mradi tu lihubiri katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, na mtu ambaye amejaa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, aliyeitwa kushughulika na roho za watu na maisha ya watu yanayoharibika kuyarejesha kwake. Mungu humvika uwezo, hivyo akinena maneno ya Mungu kama anavyonena hapa, yanatenda maajabu kwa watu wote, hata wangekuwa 100, kila mmoja linamlenga kufuata na hitaji lake. Ndio uwezo wa neno la Mungu, tofauti na maneno mengine. Maneno mengine hayana uwezo kushughulika na kila tabia ya mtu au kila shida ya mtu, lakini sio neno la Mungu, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio tofauti ya neno la Mungu na maneno mengine. Sasa tuone kukua kwa Yesu baada ya kuzaliwa. Luka sura 2 mstari wa 40. Luka, Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 40, anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, akaongezeka nguvu, akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Akakua akaongezeka nguvu rohoni, amejaa neema na kweli. Alafu mstari wa 52 bado endelea, anasema na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa sababu maisha na kusudi la Mungu ni kwamba mtu anapookolewa awe kielelezo cha maisha ya kimungu kwa wanadamu wasiojua maisha ya kimungu, ili kupitia yeye wajifunze. Unajua hata mwalimu anapokuwa anafundisha kitu wakati mwingine atatoa mfano. Sasa Mungu anapomwokoa mtu anataka afundishwe, alafu akifundishwa watu wajifunze kupitia yeye katika yale yanamletea mabadiliko katika maisha. Ndio maana sasa ukishaokoka unahitaji ufundishwe, ili yale maneno ya Mungu yakiingia moyoni mwako yanakutengeneza, kukutoa katika tabia ya kidunia na kukuleta katika tabia za kimungu. Na mwisho watu wanapotazama katika mwendo na maendeleo yako ya kila siku, wanaanza kuona kitu tofauti na walicho nacho. Ndipo wanatafuta sasa, nini siri ya mtu huyu? Tunaona si kama wale, sio kama sisi. Kumbe huyu mtu anafundishwa neno la Mungu, amepokea wokovu, alafu anajifunza neno la Mungu na kulifanyia kazi, analitumia. Sasa Yesu katika kukua kwake, watu walishangaa kwamba huyu kijana mdogo mbona amejaa hekima na neema. Alipokaa katikati ya jamii walishangaa, walipotatanika na jambo walishangaa akitoa neno la ufumbuzi wa lile jambo. Walishangaa akiishi katika jamii anavyowapendeza watu na kwa mvuto kwao. Watu wakajifunza huyu mtoto ni wa namna gani huyu, maana waliona tabia pekee, kumbe neno la Mungu analofundishwa linafanya kazi ndani yake. Ndio maana umuhimu wa neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa ajabu sana wa kufanya mabadiliko katika maisha ya watu. Katika mstari wa 40 tumesema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu. Alafu watu wakaona amejaa hekima na neema ya Mungu ikiwa juu yake, uwezo wa utendaji, maarifa ya Mungu, neema ya Mungu, uwezo wa Mungu, uwezeshaji wa Mungu, amejaa neema. Mstari ule wa 52 anasema na Yesu akazidi kuendelea. Unaona, kwa kuliko na maendeleo. Anakuwa anaongeza nguvu, alafu watu wanaona maendeleo Katika kukua na nguvu zake zile, jinsi anavyoendelea na kubadilika na kuweza mambo na kushinda yale magumu, na jinsi alivyo, hata ubunifu, hata kuzungumza, namna ya kuongea na watu, waliona anashangaza. Kwa hiyo ndio maana akavuta watu, watu wakamfuata, wakasema mtoto wa nani? Sawa, mtoto wa Mariamu, baba yake ni Yusufu, mbona yuko tofauti? Nafikiri watu wengine walitamani sana watoto wao washinde naye. Lakini tuone mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza kusema, huyu alikuwa Yesu ametumwa na Mungu. Lakini tuone mwingine pia, huyu ni Yohana Mbatizaji, aliyekuwa mtangulizi wa Yesu kuja kuhubiri Injili duniani kabla Yesu hajaja. Huyu anaitwa Yohana Mbatizaji. Katika sura hiyo hiyo ya Luka sura ya kwanza tunasoma mstari ule mmoja wa 80. Mstari wa 80 tunasoma habari za Yohana Mbatizaji. Uone umuhimu wa kufundishwa na kujiliwa neno la Mungu. Nini kinatokea katika maisha ya mtu? Lazima kutatokea mabadiliko kuelekea kumpendeza Mungu, kuelekea kuleta majibu ya utata wa maisha yaliyowashinda wengi. Tunaanza kuona anashinda huyo kijana, anakuwa na uwezo. Maandiko yanasema mstari wa 80 anasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Kwa sababu maisha ya kiroho ni maisha ya ndani. Na hapa tunasema kukua kiroho. Unaona? Ili uwe na uwezo wa kuishi maisha ya kiroho lazima uwe na nguvu za kiroho. Ukiwa dhaifu katika nguvu za kiroho huwezi kuendelea kiroho, huwezi kushinda maisha ya kiroho. Ufahamu kwamba shetani, ukikuta matokeo yanayotokea duniani, majanga, magonjwa, vita, vurugu na kadhalika, asili yake ni shetani. Katika ulimwengu wa kiroho usionekana kwa macho yetu, huko ndiko shetani anafanya kazi, na huko pia Mungu ndio anaanzia kazi katika ulimwengu unaitwa wa roho. Ulimwengu usionekana, usio wa mwili huu, usio wa kidunia, unaitwa ulimwengu wa roho. Huko ndiko vita vinapiganwa ili kuleta uharibifu katika ulimwengu wa mwili. Kwa ukiona uharibifu katika ulimwengu wa mwili, ni matokeo ya uharibifu katika ulimwengu wa roho. Wenye ulimwengu wa mwili ni madhihirisho. Ndio maana unaweza kushangaa matatizo yanatokea wapi, kumbe yanainjiniwa katika ulimwengu wa kiroho na shetani. Sasa Mungu anapombadilisha mtu anataka aishi kiroho, na ndio maana ili aweze kupambana na mambo ya ulimwengu wa kiroho lazima ajengwe na kukuzwa katika ulimwengu wa roho. Na ujue kabisa mtu ni roho, sio mwili. Mtu ni roho, kama nilivyosema mara nyingi kwamba wewe utashangaa wakati mwingine unasema, jamani, mguu wangu unauma, mguu wangu unauma, sikio langu linauma, pua yangu inauma, kichwa changu kinauma. Sasa kama kichwa chako kinauma, wewe unayesema kichwa changu uko wapi? Sasa huyo ndio mtu halisi anayesema kichwa changu, mgongo wangu, miguu yangu, si meno yangu yanauma. Huyo ndio mtu roho. Ana mwili lakini ni roho, huwezi kumuona kwa macho, unaweza kuona umbile lake. Na huyo ndio mtu anahitaji kumgeukia Mungu, amwishie Mungu. Alafu akimgeukia, na nguvu inaweza kumgeuza ni maneno ya kiroho, sio maneno ya kimwili, sio maneno ya kwenda kusoma tu kwenye vyuo vya Biblia au kufundishwa hivi hivi. Yanayofundishwa na roho na mtu wa kiroho. Hayo ndio yanaumba utu wa ndani unaitwa wa kiroho, kuwa na uwezo kushinda vishawishi na nguvu za shetani. Sasa anasema hivi, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akaongezeka nguvu rohoni, akakama jangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Alikuwa na kama jangwani. Mungu amemtenga makusudi, amwandae, amtayarishe, amfundishe. Kwa nini? Anaukabili ulimwengu ulioharibika, atengeneze njia ya Bwana Yesu anayekuja, palipoparuza pawe safi. Ni sawa sawa kama kawaida ya duniani. Kama mfalme anaenda kutembelea mahali, lazima wale wa chini watengeneze Atapita wapi, barabara ziweje, miji iweje atakapofikia. Kwa kuna watu wanatangulia kuweka mazingira vizuri. Sasa huyu Yohana alikuwa mtangulizi, aweke mazingira ya Mwokozi anayekuja, kwa sababu watu walikuwa wameharibika mno, wameparuza kama vile barabara iliyochimbika chimbika ovyo, wamekuwa na mashimo shimo, wanaenda ovyo ovyo. Awarudishe mawazo yao wawe tayari kusikia, kwa sababu kuna ujumbe mzuri unaokuja kutoka mbinguni. Mungu hasemi tu hivi hivi, anaandaa mioyo ya watu. Kwa hiyo alikuja amtayarishie njia Yesu. Kwa hiyo ilibidi naye kwa kuwa anatayarisha njia, lazima awe na uwezo wa kupambana na mambo ya kiroho. Ndio maana alipozaliwa Mungu alimjilia, alimtuma Roho wake, alafu akakua kiroho, akawa anaongezeka kiroho mpaka siku alipotokea. Ungemwona jinsi ambavyo alitokea, ungeshangaa. Hebu tuone mfano kidogo. Je, alipokuja alifanya nini huyu Yohana? Katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 3, tunaona pale huyu mtoto Yohana mtengeneza njia ya Yesu alikuwaje alipokuwa anakuwa. Anasema siku zile, sura ya kwanza mstari wa kwanza, siku zile akaondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watubu maana ili wawe tayari kupokea ufalme wa mbinguni. Anakuja mfalme wa mbinguni, maana mfalme mwingine aliyetangulia shetani amewatesa. Sasa watubu, maana tatizo mfalme hawezi kuja kwao mpaka wametubu dhambi zao. Kwa akisema tubuni. Haya, maandiko yanasemaje? Ule mstari wa 5, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Wayahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordani, huku wakiziungama dhambi zao. Naona huyo anahubiri, watu wakamjia. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka ninyi, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, au zaeni matunda yenu ya kuonyesha kweli mmetubu. Maana mtu akitubu, watu watazamii tena ataendelea na yale aliyotubu. Lazima aendelee na mambo mapya, sio ya dhambi tena, ayarudie yale. Anasema wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Naona? Kwa anasema tubu, ufalme unakuja. Ufalme unakuja na mfalme mwingine, mfalme wa kiroho, Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo akawaambia watubu, na alifanya hivyo kwa sababu alikuwa amejaa nguvu sasa. Amekuwa, amefika kiwango cha kuhubiri, na tumeona kwamba umati wa watu walimfuata kutoka mijijini, vijijini, kote huko, wakamwendea kwenye kubatizwa. Alafu akaona kama wengine wanakuja na kiburi. Wanakuja na kiburi, mimi nayo dini yangu lakini itakuwaje? Ngoja tu nitubu alafu nitaenda mambo yangu. Ndipo anawaambia nyi uzao wa nyoka, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuona roho zao kama vile Mungu ana uwezo wa kuona ulivyo. Unawaza nini? Na hata kama unaokoka unatubu kweli, unatubu? Au unasali kweli, unasali katika roho na kweli? Au unatimiza wajibu tu kwa sababu watu wanasali? Na ndio maana sasa lazima utambue kwamba unahitaji kukua kiroho ili hata kusali ujue wanasali vipi, kuomba ujue wanaomba vipi, kuokoka wanaokokaje, nifanye nini nipate kuokoka kama sijaokoka? Kumbe wanafanya hivi. Hiyo ni mfano ambao tunaweza kuona kwa Yohana. Hebu tuje hatua ya pili, maisha ya Mkristo muamini yule aliokoka. Anapookoka anazaliwa mara ya pili, nimesema anapaswa kukua Kama nilivyosoma katika Efeso 4:11 mpaka 16. Lakini pia ukiangalia katika Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule mmoja wa 23 utaona vitu vinavyosababisha mtu akue. Vitu vinavyosababisha mtu akue, chakula kinachosababisha mtu akue ni neno la Mungu. Na neno la Mungu linafananishwa na maziwa. Kama vile mtoto mdogo anahitaji maziwa kunyonya baada ya kukua, baada ya kuzaliwa, anapaswa anyonye maziwa. Anyonye maziwa yenye vitamini yote kamilifu. Sasa ndio tunaona katika Petro anafundisha Mungu ili huyu aliyeokolewa ataongezekaje kama alivyoongezeka Yesu? Ataongezekaje? Ukisoma sasa ule mstari wa 23 katika Petro wa kwanza 23 anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo milele. Mmezaliwa. Kwa tunazaliwa kwa neno linapohubiriwa. Hata leo unaweza kuzaliwa ukinisikiliza ukaamua kuamua ukabadilika tu. Kwa tunazaliwa kwa neno linalohubiriwa, lenye uzima. Lakini pia tunakuwa kwa neno hilo. Ukienda mstari wa pili, sasa sura ya pili tena anasema kama mstari wa pili Petro wa kwanza hiyo hiyo sura ya pili mstari wa pili anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, mpate kuukulia wokovu. Mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Mwendee yeye jiwe lililokataliwa na washi, bali kwa Mungu ni jiwe teule. Yatamani maziwa ya akili. Unakuwaje mwamini unapookoka? Lazima neno la Mungu ulile kwa ya kutosha, ulisome, uliamini, ulishike, ulitende, utakuwa katika wokovu. Utaongezeka kila itapo leo. Hutakuwa kama ulivyokuwa pale ulipokuwa unaokoka. Utabadilika tu na utashangaa kwamba kumbe maisha ya wokovu ndivyo yalivyo. Kwa nini? Neno la Mungu ni chakula, ni maziwa yasiyogoshiwa, yasiyopekechwa, yakaondolewa ile krimu, ile samli yake, mafuta yake na vini vyake vya virutubisho. Ni maziwa fresh, safi. Anasema yatamani. Maanake kila siku ukishaokoka uwe na shauku ya kuyasoma maneno ya Mungu na kuyaishi na kuyatenda. Hapo utaanza kubadilika. Hata Yesu ukiangalia maandiko matakatifu utashangaa Yesu alivyokuwa mwenyewe. Kwa nini upate kukua? Kwa nini ukue uongezeke kutoka pale ulipo? Kwa nini? Ili usiwe mtoto mchanga, usiendelee kuwa mtoto, utoke hatua nyingine uende nyingine. Katika Efeso 4:16 tumesoma kwamba tukue tumfikie Kristo. Kuna safari ya kukua. Kwa hiyo tunamfikia Kristo kwa kulisoma neno la Mungu. Lakini katika Waebrania 10 tunasoma kwamba tuweze kusaidiana, kujengana, kuwa na uwezo wa kumsaidia mwingine aliyeokoka, labda ameokoka leo mchanga, uwe na uwezo. Kukua ndio kunasababisha na mimi nisimame mbele yako nihubiri maneno haya, kukushawishi kwamba Mungu anataka umpokee kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, alafu kutoka pale uendelee kumcha, kula neno lake linapohubiriwa, unalishika, unalitunza kwa faida na manufaa yako. Alafu ujue kabisa kwa nini unataka kukua. Unawajibika kujenga mwili wa Kristo, kujenga mwili wa Kristo, kuchangia kujenga mwili wa Kristo. Unahitaji kuwajibika. Unawajibikaje? Katika sura ya 10 ya Waebrania tunasikia hivi, sura ya 10 ya kitabu cha Waebrania na ule mstari ule wa 23 mpaka 25. Anasema hivi, 23 mpaka 25, Waebrania sura ya 10. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane, unaona, uangaliane, tuangaliane, maana tuchungane, ukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika pendo na kazi nzuri. Alafu wala tusiache kukusanyika kama wengine wanavyokusanyika, kwa sababu wanavyokusanyika tunaenda kujifunza maneno ya Mungu, yanatuimarisha, yanatujenga, yanatuthibitisha. Na mwisho tatu, ili ushiriki kuhubiri injili ya wokovu. Katika Matendo 1 anasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Utakuwa shahidi. Lakini pia Marko 15:16 mpaka 18 anasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, amini na kubatizwa atahukumiwa, asiamini atahukumiwa, asiamini atahukumiwa. Mkahubiri, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Alafu anasema ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kwa ni wajibu wako kuombea wagonjwa, kuhubiri injili, kuwasaidia wengine kwa nguvu za kiroho. Na huo ndio mwito mkuu wa Mungu baada ya mtu kuokoka, ili akue, aongezeke, awe na uwezo kushika majukumu na kumtumikia Mungu na kwa faida kwa jamii inayoteseka ipate pumziko rohoni. Sisi tuwatenda kazi pamoja na Mungu. Unawajibika na Mungu. Mungu amekuokoa, anataka uwajibike ipasavyo. Ndio maana unapaswa kuishi maisha safi yenye mfano na kwa kielelezo, ili iwe rahisi kuwavuta wengine wamwelekee Yesu. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka ukitafakari maneno haya, ili ujue kabisa kwamba mimi nimeokoka, napaswa kukua kiroho. Mungu akubariki, nikuombee ili Mungu akutangulie kwenye shughuli zako. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa neno lako takatifu nilolinena mbele ya ndugu yangu huyu. Nakushukuru sana kwa ushirika wa Roho wako Mtakatifu ambaye ataendelea kusema naye katika moyo wake kupitia neno hili. Mbariki, mtunze, mfanikishe kila atakakopita mchana kutwa na siku nzima, azidi kuona na kutafakari wema wako, na wewe ukalithibitisha neno lako kwake, kumlinda, kumtunza na kumbariki, kila atakalofanya lipate kufanikiwa kama ulivyosema. Asante kwa wema na upendo wako kwetu wanadamu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.